Mwenyekiti wa bodi hiyo Dr. Zakia Mohamed Abubakar akizungumza katika ziara ya kwenye vianzio mbalimbali vya maji amesema licha ya mafanikio hayo, jamii inapaswa kuchukua tahadhari ya kuchemsha maji na kutumia dawa za kutibu maji katika mamlaka hiyo ili kujinusuru na maradhi. Aidha, amewasisitiza wananchi kutojenga katika maeneo ya vianzio vya maji ili kuepusha athari ya upungufu wa maji unaojitokeza baadhi ya shehia.
Sababu tumeona gari zilizokuwa zikiserereka na inaweza hata gari kama tulivyo njia sehemu ambayo trekta mara ile ilikwama na njia fupi ipo, lakini niwashukuru sana ZAWA na ninawasifu kwa juhudi yenu mliochukua, kwa effort yenu na kwa resources zenu kutengeneza hii njia. Lakini hii njia haitowasaidia ZAWA tu, lakini itasaidia mpaka wananchi wanatumia njia hii. Kwa hivyo
Watendaji wa ZAWA wamesema baadhi ya changamoto za kiutendaji zinazowakabili ikiwemo kuharibika miundombinu zinasababisha kutovifikia kwa haraka vianzio vya maji na kuvifanyia matengenezo.
Kwa hiyo hii njia imekuwa ndo njia kuu kwetu sisi na kwa wao. Kwa hiyo imefikia hatua kwamba unaiona kwamba imeharibika, na sisi ZAWA kama ZAWA tumechukua juhudi kama hizo unazoziona za kuweza kuhakikisha kwamba kwanza miundombinu yake inakuwa salama na vile vile kwamba ipitike bila ya kuharibu.
Mosi, kuna njia 10 za kutibu maji, ikiwemo hata hii hapa. Nafikiri ukitizama hiyo mashine hapo ni ya kutibu. Hayo hapo maji hayana dawa yanayopita hapo, lakini yanatibiwa.
Vianzio vya maji vilivyokaguliwa katika ziara hiyo ni kisima cha Mwembe Mchomeke, kisima cha Mwera Msikiti Mzuri na bomba la Mwembe Mchomeke. Nikiripoti ni Said Golo wa ZBC.